Yes, hello, mambo vipi mwananchi popote pale ulipo. Mimi naitwa Yusuf Katalambula. Ile siku ambayo tulikuwa tukisubiri kwa hamu kuiona Young Africans baada ya mapumziko ya wiki mbili kupisha ratiba ya FIFA katika michuano ya kimataifa. Sasa Young Africans wakiwa visiwani Zanzibar, masaa machache baadaye hapo tutawashuhudia wakiwakaribisha FAR Rabat ya nchini Morocco kuchuana nao katika michuano ya CAF Champions League hatua ya makundi. Sasa hapa nipo na maneno mazito ambayo ameyaongea kocha wa Young Africans Pedro Goncalves, lakini pia nipo na uchambuzi kuhusiana na timu ya FAR Rabat, ubora wao, udhaifu wao na nini ambacho Young Africans wanatakiwa kufanya, lakini mwisho tutakupa kikosi halisi ambacho mwalimu anaingia nacho siku ya leo. Lakini kubwa zaidi ni Bati Quality, mabingwa wa kutengeneza na kuzalisha mabati. Wanatengeneza mabati ya aina zote, kwa maana yale ya mgongo mpana, mgongo mwembamba, yale ya matirio ya chengachenga na yale ya mfano wa vigae. Ukiagiza bati na Bati Quality, misumari na usafiri kwao ni bure kabisa. Wasiliana nao kwa namba ambayo unaiona hapo, lakini subscribe Off Pitch TV. Sasa twende kumsikiliza kocha wa Young Africans kile ambacho amekizungumza. Amesema hivi: falsafa yangu ni kuutawala mchezo kwa gharama yoyote ile. Nahitaji wachezaji wangu wajitume sana. Malengo yangu makubwa ni timu kucheza vizuri. Matokeo ya mchezo wa leo naamini yatatokana na namna ambavyo tutacheza vizuri. Mimi naamini matokeo mazuri yanatokana na namna ambavyo tutaongeza utulivu na umakini. Dhamira ya wana Young Africans wanahitaji siku moja kushinda taji la Afrika. Bado tupo kwenye mchakato bora wa kufika na tunahitaji kufika. Haijalishi ni lini tutapata hilo kombe, lakini dhamira ndio kitu muhimu. Kama tukiendelea na mradi huu basi tutafikia malengo. Kama tunahitaji kusonga mbele, tunapaswa kujifanyia tathmini ya namna gani tutachukua hatua ya mchezo kiujumla. Lakini aliendelea pia kuzungumza mchezo husika na kusema kwamba anafahamu wapinzani wao wamejipanga sana eneo la kiungo. Na yeye anasema ana wachezaji 32 isipokuwa wachezaji wawili ambao wapo kwenye majeraha. Mmoja ni Clement Mzize ambaye angependa kuchukua nafasi hii kumpongeza sana kwa kushinda tuzo ya goli bora la Afrika, na anaimani tuzo hii itampa hamasa ya kupambana ili kurejea uwanjani kwa hali na mali. Kwa hiyo amezungumza kwamba anawakosa wachezaji wawili, lakini anaenda kucheza na timu ambayo inapenda sana kutumia viungo. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba tayari alishawastadi FAR Rabat. Hii pia imekuwa na faida kwake. Lakini uzuri ni kwamba Young Africans pia ina idadi ya viungo wengi sana. Wale ambao walikuwa wakipata nafasi, lakini wale ambao walikuwa hawapati nafasi. Kama anacheza na timu ambayo inajaza viungo, basi na yeye ana uwezo wa kujaza viungo. Ukizungumzia kwenye viungo wakabaji, wapo kina Duke Abuya, kina Balla Conte, lakini pia kuna Azizi Andabwile. Hao wote wanaweza kucheza katika eneo la kiungo mkabaji. Lakini kwenye kiungo mshambuliaji ama kwenye eneo la namba 8 kuna Mudathir Yahya Basi wapo hapo, kuna Lassine Kouma wana uwezo wa kucheza hapo, lakini pasipo kusahau Mohamed Doumbia wana uwezo wa kucheza hapo. Hata Pacome Peodoh Zouzoua nao ana uwezo wa kutumika kwenye hilo eneo. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba hata yeye pia ana idadi kubwa ya viungo ambao wapo nao. Lakini taarifa ni kwamba wengi walikuwa wanauliza kwenye wale wachezaji ambao walienda Zanzibar, wachezaji kama Prince Dube, Celestine Ecua na Lassine Kouma walikuwa hawajaonekana. Wengi wakawa wanauliza nini ambacho kimewakuta. Hawa walichelewa wakiwa kwenye majukumu ya timu zao za taifa. Kwa hiyo wao walijiunga baada na tayari wameshafika kule visiwani Zanzibar na wameshafanya session training tayari kujiandaa na mchezo huo. Kwa hiyo ni kuondoe hofu kabisa, wachezaji wote wapo kamili gado. Sasa turudi kwa AS FAR Rabat wenyewe. Hii ni timu ya Morocco ambayo historia yake kubwa na katika michuano ya CAF wamefanya makubwa sana katika michuano hii, na hawa wakija kucheza na Young Africans wao hawaje kucheza kama underdogs, bali wanakuja kucheza kuhakikisha wanapata alama kwa sababu sio wageni katika michuano hii. Lakini kwa upande wa mechi zao za ugenini, FAR Rabat sio timu ambayo inapoteza sana, kwa sababu mara ya mwisho Wao kupoteza ugenini walipoteza dhidi ya Pyramids ambapo walipoteza kwa idadi ya magoli 4-1. Kwa unaweza kuona mechi zingine zote wamekuwa wakipata ushindi ugenini ama kupata sare. Kwa hiyo ni timu ambayo inao uwezo pia wa kufanya vizuri ugenini. Lakini hii inawapa moyo Young Africans kwa sababu pia wao wamekuwa pia vizuri kwa hivi karibuni kutumia uwanja wa nyumbani, kwa sababu mechi za mwisho walizocheza nyumbani dhidi ya TPmazembe, Wiliete, lakini pia Silver Strikers waliweza kupata matokeo. Lakini bahati nzuri kwa Young Africans ni kwamba hawajawahi kupoteza katika dimba la New Amaan Complex la kule visiwani Zanzibar. Wao walikuwa wanashindwa kufanya vizuri kwenye dimba la Benjamin Mkapa, ndio maana wao wakaamua kuondoka. Kwa hiyo sehemu ambayo wapo kwa hivi sasa wapo sehemu nzuri sana. FAR Rabat wao wanasifika kwa timu ambayo imekuwa na counter attack nzuri sana, kwa maana hakikisha wakati mnakaba msipande wote, na mkipoteza mpira basi msidelay. Kama kutakuwa na misunderstanding yoyote kati ya eneo la viungo na mabeki, basi inaweza ikawa hatari. Niwakumbushe tu mchezo wa fainali ya CAF Confederation Cup ambapo Young Africans alicheza dhidi ya Usma ambapo alipoteza kwa magoli 2-1 katika dimba la Benjamin Mkapa. Wakati Usma alitangulia goli moja, Young Africans wakasawazisha kupitia kwa Fiston Kalala Mayele. Ilichukua dakika 2 tu goli wakafungwa goli la pili. Pale walikosa concentration. Kwa hiyo wanaenda kucheza na FAR Rabat, hawa hawana tofauti na wale. Kwa hiyo uhatari ni pale ambapo nyie mnaanza mpira ama pale ambapo nyie mmefungwa ama nyie mmeongoza. Yaani kwenye eneo lote ambalo nyie mnaanza mpira hamtakiwi kudelay, kwa sababu hawa ni watu ambao wana spidi na ni timu ambayo pia imekuwa ikifanya vizuri sana kwenye maeneo hayo, lakini pia wana wachezaji wazuri ambao wanaweza kuamua matokeo muda wowote ule. Sasa twende moja kwa moja nikutajie kikosi ambacho Young Africans wanaenda kuanza nacho dhidi ya FAR Rabat. Golini kama kawaida yupo Djigui Diarra, screen protector kwenye milingoti yake mitatu atakaa hapo golini, lakini fullback ya kulia mwalimu ataenda na Israel Patrick Mwenda, bado amekuwa akifanya vizuri sana kwenye eneo hilo na amerecover vizuri, afya yake upo bora sana na tumemwona mazoezini. Kwa hiyo kwenye eneo la fullback namba 2 atacheza Israel Patrick Mwenda. Kwenye eneo la fullback namba 3 wote ni wazima, kwa maana Chadrack Sakaboka yupo vizuri, lakini pia Mohamed Hussein Zimbwe yupo vizuri. Ukiangalia kwa hivi karibuni tangu aje kocha Pedro, mchezaji ambaye alikuwa akitumika sana ni Mohamed Hussein Zimbwe. Bado mwalimu hajamuona katika kimashindano, yani kumuona kwa muda mwingi zaidi Chadrack Sakaboka. Kwa hiyo hatataka kujiriski kwenye mchezo mgumu kama huu, mwalimu ataenda na Zimbwe Junior. Lakini pia ukiangalia kwenye experience, Zimbwe Junior amecheza mechi nyingi sana za kimataifa kuliko Chadrack Sakaboka. Kwa hiyo Zimbwe Junior ataenda kukaa kwenye eneo la namba 3. Kwenye eneo la namba 4 na namba 5 kama kawaida, captain msaidizi kwa maana Dickson Job ataenda kukaa kwenye eneo la namba 5 na namba 4 Ibrahim Abdullah Bacca atarudi kwenye eneo hilo kwa sababu alikuwa akikosa baadhi ya mechi kutokana na adhabu ambayo alipata kufungiwa mechi 3 za NBC Premier League, lakini yupo vizuri sana na ataenda kudabo na kapteni msaidizi. Kwa hiyo unaweza ukaona eneo la ulinzi lipo salama kabisa. Lakini tukipanda juu, nikukumbushe tu awali kocha Pedro alisema kwamba hii ni timu ambayo itaenda kujaza viungo. Kwa hiyo na yeye ataingia na viungo watatu kwenye eneo la kati. Viungo wawili watakuwa ni viungo wa kabaji na kiungo mmoja atakuwa ni kiungo ambaye ana uwezo wa kushambulia, kwa maana ataingia na 4-3-3 katika mchezo huu. Na viungo watatu ambao atacheza ni Duke Abuya atakaa kwenye eneo la namba 6, lakini kwa maana kwenye center midfield, kwa maana kwenye eneo la namba 6 atakaa Azizi Andabwile, lakini kiungo wa kulia atakaa Duke Abuya na kiungo wa kushoto atakaa Mudathir Yahya Abasi. Faida ya kuwa na viungo hawa ni kwamba pale ambapo Young Africans atakuwa anashambuliwa hasa kwa counter attack, hawa viungo wawili wanao uwezo wa kuunganika na mabeki wakatengeneza shape ya walinzi watano. Wakati huo Kiungo Mudathir Yahya Abbas anao uwezo wa kuongezeka mbele ama kubaki kwenye eneo la kiungo, lakini pia akiwa anashambulia Duke Abuya pia ni mchezaji ambaye ana uwezo wa kucheza namba 8. Kwa hiyo Aziz Andabwile anaweza kabaki hapo, alafu Mudathir Yahya pamoja na Duke Abuya anaweza akaongezeka juu na washambuliaji watatu kule juu nao wakaongezeka kwa watano. Kwa hiyo akiwa anashambulia wanaweza kutengeneza shape ya walinzi watano, na akiwa anashambulia wao wanaweza kutengeneza washambuliaji watano. Ndio maana mwalimu anaingia na mfumo huu. Sasa hao ni viungo watatu wa kati, lakini viungo watatu wa juu, kiungo wa pembeni mwalimu ataingia na Pacome Peodoh Zouzoua, na kiungo wa upande mwingine mwalimu ataingia na Celestine Ecua, alafu kwenye eneo la namba 9 mwalimu ataenda na Andy Bobwa Boyeli kutokana na kile ambacho amekionyesha kwa mechi za hivi karibuni. Kwa hiyo mwalimu ataanza na Andy Bobwa Boyeli. Lakini unaweza ukajiuliza kwa nini mwalimu aingie na Mohamed Doumbia, kwa sababu wanaenda kucheza na moja ya timu ngumu sana. Ukiangalia Young Africans fomu yao sio nzuri kwa hivi karibuni, kwa hiyo hawezi akapanga kikosi cha kutaka ushindi. Kwa hiyo lazima ataingia na kikosi cha kuweza kujilinda, wakati huo kuwasoma wapinzani wao wapo vipi. Alafu kipindi cha pili tunaweza tukaona Young Africans wakarudi wakiwa tofauti kabisa kutokana na vile ambavyo wao wameanza. Kwa hiyo hiki ndicho kikosi ambacho mwalimu Pedro Goncalves ataingia nacho, na tunatarajia kuona wanaweza kupata matokeo mazuri sana, kwa sababu mwalimu amewasoma na amewastadi vizuri FAR Rabat, na anaamini anaweza akafanya vizuri kama vile ambavyo yeye amesema kwamba amekaa sana kwenye timu ya taifa, kwa hiyo mechi za kimataifa kwake sio shida. Vile ndivyo ambavyo yeye amesema. Wewe pia una maoni yako kwa kikosi hiki. Je, kocha atapata matokeo ya aina gani? Lakini wewe unao nafasi ya kutangaza biashara yako na Off Pitch TV. Tucheke kwa namba ya simu ambayo unaiona hapo chini. Mimi naitwa Yusuf Katalambula, the Voice of Miracles. Asante kwa wote ambao tayari mmesha subscribe na mnapata yale mengi ya kimichezo. Lakini pongezi pia kwa Bati Quality, mabingwa kutengeneza na kuzalisha mabati ya aina zote. Kuna mabati ya mgongo mwembamba, mabati ya mgongo mpana, lakini yale ya mfano wa vigae pamoja na ya material ya chenga chenga. Ukiagiza bati na Bati Quality, misumari pamoja na usafiri kwao ni bure kabisa. Ukiweka bati leo basi litadumu kwa miaka mingi sana. Faida ambayo ipo, wana warranty ya zaidi ya miaka 10. Asante na uwe na siku njema. Tujiandae, muda si mrefu tutaenda kuishuhudia mechi hiyo ya Young Africans dhidi ya FAR Rabat majira saa 10 katika dimba la New Amaan Complex huko visiwani Zanzibar. Bye bye.